Kurasa za mbele katika magazeti hii leo, nini kilichoandikwa ikiwa ni Februari 16, na tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa, Chadema yalifunga jalada la Kinamde.
Yanawa mikono na kuacha hatima ya ubunge wao kwa wananchi, huku wakimbebesha mzigo Dr. Tulia. Mbowe na Mnyika pamoja na Lissu waongoza maandamano ya amani Mwanza waitika. Na taarifa hii utaipata zaidi kwenye ukurasa wa 4. Na ingine maswali ambayo yanaweza kawa yanaulizwa ni kulikoni Chadema kubwaga manyanga, kulikoni Chadema kunyoosha mkono kwenye sakata hili ambalo linaonekana kuwa bado halijaisha, wakati huo siku zikijongea kuelekea uchaguzi mkuu ikiwa imesalia takriban mwaka mmoja tu. Kwa hiyo hata ikitufikisha mwaka 2025 hata wakisema ubunge wao ulikuwa haukwenda sahihi, lakini tayari wameshakaa miaka yote hii, wamepata stahiki zote za ubunge na mambo mengine kama hayo. Pengine wengine wakihusisha kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vinawafanya Chadema wanyooshe mikono. Taarifa hii inaeleza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekabidhi hatima ya wabunge 19 viti maalum waliofukuzwa kwenye chama hicho kwa wananchi, kikidai kimetumia kila aina ya njia ya kiofisi kuwaondoa bungeni bila mafanikio. Na tunakumbuka kwamba wabunge hao waliingia bungeni baada ya kuapishwa na aliyekuwa spika, ilikuwa ni Novemba 24 mwaka 2020 katika viwanja vya bunge kule Dodoma. Imekuwa ni sakata ambalo wengi wamekuwa wakisubiri litaisha vipi, lakini bado mambo hayajaenda ama hayajaenda kama walivyotaka wao Chadema. Mwaka hivi karibuni Mahakama Kuu ilitoa uamuzi, na uamuzi ambao ulitolewa ulikuwa ni uamuzi ambao hoja nyingi zilikuwa upande wa Chadema, lakini hoja moja tu kwamba mchakato ule wa kuwafukuza wanachama ndio haukwenda kama ilivyotakiwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa tafsiri nyingine ule mchakato unapaswa urudiwe tena lakini mambo mengine, hoja nyingine zote za kupinga ubunge wao zilikuwa za ushindi wa Chadema, lakini ile moja ya kwamba mchakato wa kuwafukuza haukwenda vizuri ndio ambayo ilileta shida. Na mchakato na kilichosemwa na mahakama wakati hukumu inatolewa ni kwamba wale wajumbe wa kamati kuu waliowafukuza wanachama ndio hao hao ambao walikuwa ni wajumbe wa baraza kuu ambao walikuwa wanasikiliza rufaa zao. Kwa hiyo kuna ile kanuni tu ya haki kwamba kama mimi kama wewe umenihukumu alafu nakwenda kukata rufaa alafu nakutana na wewe tena kwenye kile chombo ambacho kinasikiliza rufaa, lazima kutakuwa na mgongano wa maslahi, na maana yake ni kwamba kwa hoja hiyo ni kwamba haki kutendeka inakuwa na wasiwasi, yani inakuwa questionable.
Anayeshtaki.
Sasa ndicho ambacho mahakama ilikisema, na ni hoja ambayo kimsingi ilionekana kupokelewa vizuri na pande zote mbili. Kwa hiyo kwa mantikio ni kwamba bado jambo hilo halikuwa limeishia hapo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba labda kama Chadema wangehitaji wangeitisha tena baraza kuu ambalo halina wale wajumbe wa kamati kuu, alafu wasikilize zile rufaa zao. Maana yake ni kwamba kama hapo sasa watawafukuza wakirejea tena mahakamani kwa mujibu ile hukumu ambayo ilitolewa, maana yake ni kwamba hawa wabunge 19 wasingeweza kuendelea kuwa wabunge kama hilo lilifanyika. Lakini sasa kwa hatua hii inaonekana kwamba Chadema wanaona kwamba huo mchakato sasa kuja tuachie wananchi wenyewe wataamua kuhusu hatma ya wanasiasa hawa 19 ambao kwa miaka mingi walipikwa ndani ya chama hicho. Sawa, tukiachana na taarifa hiyo, tuangalie taarifa nyingine. Simanzi, mapokeo ya Edward Lowassa kule Monduli, na hapo wakionekana wananchi pia wakiwa pembeni mwa barabara wakiendelea na jambo hilo. Lakini kwenye picha inamuonyesha mtu aliyedhaniwa ni mlinzi katika msafara akimpiga ngumi mwananchi aliyejitokeza kumwaga Lowassa. Moja kati ya mambo ambayo yamekuwa na mjadala mzito huko mtandaoni kwamba kulikuwa kuna ulazima gani wa kufanya vile, kumpiga ngumi mwananchi ambaye alikuwa yuko pale. Na huyu mwananchi alikuwa anaonekana kusogelea kwenye ile gari ambayo ilikuwa imebeba mwili, na Wakati anajaribu kusogea sasa, ilikuwa inatafsiriwa kwamba labda ni hisia zile za kuguswa zaidi na vitu kama hivyo, lakini huyu mtu ambaye anadhaniwa kwamba ni mlinzi alimpiga ngumi na kuanguka chini, na mtu huyo kuanguka chini. Sasa pia baada ya hapo, baadhi ya vyombo vya habari vimemhoji mtu huyu na amezungumza pia, na huko mitandaoni ni jambo ambalo limekuwa na mjadala mpana zaidi, wengine pia wakitaka labda mamlaka zifuatilie zaidi na kama kuna hatua za kuchukua zichukuliwe. Na utaipata zaidi pia hapo katika gazeti la Mwananchi. Dola yazidi kuwaliza wafanyabiashara na hofu bei za bidhaa kupanda ya tanda. Baada ya Babu Duni, Othman asema nina kila sababu kuwania uwenyekiti wa ACT Wazalendo. Mchakato wa uchaguzi unaendelea ndani ya chama hicho ambao utakwenda mpaka mwezi Machi watakapopata uongozi mpya wa chama hicho. Mwenyekiti mpya, kiongozi mpya wa chama, na hasa pia baada ya Zitto Kabwe ambaye amekuwa kiongozi wa ACT Wazalendo kutangaza kwamba hataendelea kuwa ama hatagombea tena nafasi ya kiongozi wa chama katika mchakato huo wa uchaguzi.
Haya, hayo utayapata katika gazeti hilo la Mwananchi. Tuangalie gazeti lingine hii leo kilichoandikwa katika ukurasa wake wa mbele. Nipashe kubwa ni kuhusu mazishi ya Lowassa. Hivi ndivyo mwili wake ulivyopokewa nyumbani. Kanga zatandikwa barabarani, ni vilio tu njiani. Nipashe inaandika kofi la mlinzi kwa mwombolezaji la zua mjadala. Habari hiyo ikiendelea katika kurasa za ndani. Lakini Chadema yenyewe yatoa namba za spika kwa wananchi kushinikiza hoja muhimu. Na jana spika kupitia mtandao wake ya kijamii alikuwa anatuma zile jumbe ambazo alipokea. Watu kadhaa walikuwa wanaandika, spika, tumepewa namba yako kwenye mkutano wa Chadema.
Kwenye mkutano
Kila mmoja akisema lake na spika akawa anajibu.
Kwa kutoa namba ya spika pale. Pale wasiliane naye moja kwa moja spika. Kama mna dukuduku.
Na akatuma jumbe hizo kadhaa pale pale.
Na watu kweli wameanza kuwasiliana naye, wanamcheki. Haya bwana, sasa.
Miaka 7 ya kesi, hatima mjane wa bilionea Erasto Msuya mikononi mwa jaji kortini. Hii leo ni taarifa nyingine ya Nipashe ambayo unaipata hapo. Lakini kamati ya bunge ya ibana serikali kusuasua ujenzi wa shule na mradi wa mwendokasi. Uhaba wa vyoo shuleni wachefua bunge na spika Tulia sasa ataka hatua. Kijana mbichi kizimbani kwa mashtaka ya kuua baba yake mzazi. Ni sakata mataarifa hiyo ambayo utaipata katika ukurasa wa ndani wa Nipashe.
Haya bwana, kuna miradi ambayo pia iliahidiwa na mingine pia ikitajwa ilikuwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ikiwemo mradi huo wa mwendokasi maeneo ya Mbagala, Gongo la Mboto na tuambiwa mwingine pia ulikuwa unakuja kupita mpaka huku barabara ya Ali Hassan Mwinyi,
Barabara ya Bagamoyo.
barabara ya Bagamoyo. Watu wakiwa wanasubiri mradi huu uanze. Lakini mradi mwingine pia ni mradi wa flyovers kwenye maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam. Ukijaribu kufuatilia vizuri utaona kwamba siku zinavyozidi kwenda foleni inaanza kurudi tena Dar es Salaam. Na nakumbuka alikuwa mwenezi wa CCM wakati anasoma vile yale mambo ambayo yalikuwepo kwenye ilani, akawa anataja maeneo ambayo watapiga flyover, akawa anasema bana Fire tutapiga flyover pale, Mwenge tutapiga flyover pale, Tabata nako tutapiga flyover pale. Sasa hizo flyover pia watu wamekuwa wakizisubiri, na kimsingi zitakuwa ni jambo zuri kama zitajengwa, kwa sababu kwa mfano ukienda ikifika jioni maeneo ya Mwenge Dar es Salaam kunakuwa na foleni kubwa kweli kweli, kunakuwa na foleni kubwa. Barabara ambayo inatoka Mlimani City kuelekea Chuo Kikuu na ikichepuka pia kuelekea Makongo imepanuliwa ama imejengwa hivi karibuni, jambo ambalo kwa kweli sasa hivi imepunguza foleni. Hapo kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa kuna foleni kubwa, hasa ikionekana kwamba haya magari mengine yanatokea huku Mwenge, mengine yanatokea huku barabara ya Nelson Mandela na kadhalika. Kwa hiyo hilo pia likifanyika kwa miradi mingine ambayo ilikuwa imeahidiwa na ipo kwenye ilani kama hiyo kujenga flyover katika maeneo mengine, lakini pia kujenga mradi wa mwendokasi, haya mawili yatasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza foleni ambayo inazidi kuongezeka kwa kasi katika jiji la Dar es Salaam.
Na katika baadhi ya maeneo. Haya, Lowassa aacha vilio kule Arusha. Kutoka Nipashe sasa tuangalie gazeti lingine katika ukurasa wa mbele kile ambacho kimeandikwa. Habari Leo kubwa ndio hilo, Lowassa aacha vilio Arusha, mamia wajitokeza barabarani kumwaga, Monduli yafurika, walala kwenye magari. Majaliwa wasema wanawake njooni, uchumi kidigiti. Tanzania na Norway za kubaliana usalama wa chakula. Bunge lataka bilioni 131 ukarabati barabara. Habari Leo naandika NSSF yalipa mafao bilioni 57 miezi 6. Spika ataka mijadala yenye tija bungeni. Kijana adaiwa kuua mkewe Loliondo, na neema yaja mafao ya wastaafu watarajiwa.
Haya, tukiweka kando Habari Leo ambalo lina taarifa hizo, na tuangalie sasa gazeti lingine tuone taarifa ambazo zipo. Majira linaandika mafuriko ya mwisho kesho kwa Lowassa, na neno mafuriko linaturudisha kwenye kumbukumbu za mwaka 2015. Ilikuwa neno maarufu kweli kweli, mikutano yake ikifurika na yeye mwenyewe akiwa anasema huwezi kuzuia mafuriko kwa mkono, huwezi kuzuia mafuriko kwa mikono. Na mafuriko hayo yanatarajiwa kuonekana wakati ambapo kiongozi huyu anakwenda kusindikizwa, wakati mwili wake ukilazwa mahali pake kwenye safari yake hii ya mwisho. Na anatajwa kuwa miongoni mwa wanasiasa ambao walikuwa wana mvuto mkubwa wa kuwashawishi watu kwenda kumsikiliza katika mikutano yake ya kisiasa, na hilo pia linatarajiwa kuonekana leo na kesho, ambako itakuwa ni safari yake ya mwisho ama kupumzishwa kwa mwili wake katika nyumba yake ya milele.
Haya, hilo likiwa kubwa katika Majira, zipo taarifa nyingine pia zikielezwa hapo. Tugeukie gazeti lingine, nini ambacho kimeandikwa? Uhuru kubwa, simanzi imetawala. Simanzi imetawala wakati maelfu ya wananchi wa mkoa wa Arusha na mikoa jirani wakimiminika katika maeneo mbalimbali kula kimwili waliyekuwa waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa, na inaendelea kwa kina hapo. Dr. Nchimbi amzungumzia Lowassa. Lakini Tanzania na Norway kushirikiana sekta za kilimo, nishati na biashara, serikali kuongeza nguvu uwekezaji wa masomo ya sayansi, NEC kutangaza utaratibu kugawa majimbo ya uchaguzi mkuu. Baada ya Uhuru tumalize na Zanzibar Leo.
Naam, tuangalie kwa muhtasar Zanzibar Leo ambalo linaandika ZEC yatoa tathmini uandikishwaji wapiga kura wapya, na tuipate zaidi hapo kwa kina. Wawili wafariki, 18 wajeruhiwa ajalini kule Kitogani, na zaidi katika ukurasa wa 3. Mgonjwa wa kupooza apatiwa mashine. Rais wa Ghana afanya mabadiliko kwenye baraza lake la mawaziri, na ndizo taarifa ambazo zipo katika gazeti la Zanzibar Leo. Lakini hapa wanaonekana maafisa wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ wakipokea mwili wa aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania Edward Ngoyai Lowassa alipowasili katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA kabla ya kusafirishwa kuelekea nyumbani kwake kijiji cha Ngarash wilaya ya Monduli mkoani Arusha, ambapo mwili huo utaagwa leo na wananchi wa Arusha kabla ya maziko ambayo yatafanyika kesho. Siku moja isingetosha kuaga pamoja na kuzika. Kwa hiyo wananchi wa Arusha na kule alikozaliwa watafanya jambo hilo leo, na kesho itakuwa shughuli ni moja tu, kumsalia ibada ambayo itaongozwa na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ama kanisa la Lutheran Tanzania, na hatimaye mwili wake kuzikwa kule Monduli Arusha. Tunakamilisha hivyo na taarifa hizi ambazo tumekusomea. Sasa tuangalie hali ya hewa ikoje na kisha tutarejea baada ya mapumziko.